Hapa ni katika uwanja wa ndege wa Dodoma ambako yamefanyika mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambako amepokelewa na wakazi wa Dodoma wakiwawakilisha Watanzania baada ya kupata tuzo ya The Gates Goalkeeper Awards ambayo imetolewa na The Gates Foundation, ambao wao wametoa tuzo hii kwa kiongozi wa Afrika. Yeye ni kiongozi wa kwanza barani Afrika kupata tuzo hii ambayo ni tuzo ya mwaka 2022. Kutokea hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma, jina langu ni Malongo Mbeho. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwasili katika uwanja wa ndege wa Dodoma kutokea kule mkoani Dar es Salaam, ambapo ameondoka majira ya jioni kufika hapa Dodoma. Hapa Dodoma kuna shamra shamra zinaendelea ambazo ni za mapokezi kutoka kwa wakazi wa Dodoma, na hasa zaidi ni kile ambacho kimefanyika kule mkoani Dar es Salaam kwenye mapokezi haya ni kuhusiana na tuzo ambayo amepata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepata tuzo ya The Gates Goalkeeper Awards ambayo imetolewa na Gates Foundation kutoka kule mkoani Dar es Salaam, na hii ni kumtambua hasa katika mambo ambayo ni ya kipekee ameyafanya, hasa katika swala zima la matokeo makubwa yaliyopatikana katika uongozi wake. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu akionyesha tuzo ya The Gates Goalkeeper Awards ambayo ameipata kutoka kwa taasisi ya Gates Foundation ambayo yenyewe iko tuzo hiyo amepata kule jijini Dar es Salaam. Eneo hili la uwanja wa ndege yupo pamoja na akisalimiana na viongozi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuona tuzo hiyo.
Tunzo hii ina maana kubwa sana.
Ndio.
Nadhani dunia imejua jitihada zetu katika kuleta huduma za afya, sio tu huduma za afya kwa ujumla, lakini hasa kwa mama na mtoto.
Ndio.
Kama mnavyojua, miaka 4 iliyopita vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vilikuwa vinafikia 556 kwa kina mama 100,000 wanaojifungua. Hiyo ni nusu kwa nusu, nusu wanakufa, nusu wanapona. Lakini kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye afya, uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi, tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104. Lakini lengo tuliloagizwa na malengo ya dunia inapofika 2030 tuwe na vifo 70 tu. Sasa tuko 104. Kwa hakika ikifika 2030 tutafikia lengo au tutapita kidogo, sababu jitihada inaendelea. Lakini kwa watoto pia chini ya miaka 5 tumepunguza kwa kiasi kikubwa, lakini tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye watoto wanaozaliwa. Na watoto wanaozaliwa tulikuwa tunawapoteza kwa mambo kadhaa. Wakati mwingine kina mama wanatumia dawa za kienyeji, wakati mwingine wanachelewa kufika hospitali, lakini hata sisi hatukuwa na vifaa vya kuokoa maisha yao. Sasa hivi tumevinunua kwa kiasi kikubwa, na wenyewe tutaweza kupungua. Kwa hiyo tunzo hii si ya rais. Rais ni mpokeaji tu, lakini ni ya wahudumu wa afya, kuanzia madaktari, maspecialist, wauguzi, hawa wakunga na wote wanaotoa huduma, mpaka wafanyakazi wale wa community health workers. Hii ndio tunzo yao. Ni tunzo ya taifa, ni tunzo ya sekta ya afya. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana.
Sasa
Na sisi kama taifa tunashukuru kwamba sisi Tanzania ndio taifa la mwanzo la Kiafrika kupewa tunzo hii kwa jitihada kubwa tuliyoiweka kwenye sekta ya afya. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, ingawa umesema ni ya Watanzania wote, lakini kwako pia jitihada hizi wewe kama jemedari umetuonyesha njia.
Unajua kila jambo lazima kuwe kuna wanaita nini, utashi wa kisiasa. Na utashi wa kisiasa ni kiongozi. Kwa kiongozi akiwa na utashi wa kisiasa wa kufanya jambo, hakika linakuwa. Kwa hiyo nakubali, nimeipokea kwa ajili yangu, Watanzania wote. Asante.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Tunaomba turudi nyuma.
Naam, mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo na hakika hiyo ni tuzo ambayo Mheshimiwa Rais ameipata, na kama ambavyo walifuatilia asubuhi, tuliona matangazo ya moja kwa moja kutoka TBC. Sasa hebu upate uhondo wa ngoma hii.
Mmefanya kazi nzuri sana.
Na huyu ndio kiongozi wa kwanza barani Afrika ambaye tunamuona kwenye gari akiwa ameshikilia tuzo yake akitokea katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Hii ni ishara ambayo wanayo na hamasa walionayo Watanzania katika mapokezi haya ambayo yamefanyika katika uwanja huu wa ndege wa Dodoma. Taratibu tunaona gari iliyombeba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikitembea taratibu eneo ambalo wapo wananchi wakazi wa Dodoma ambao wamefika kumpokea. Na huyo ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wananchi wa Dodoma hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Na hamasa hii inatoka kwa wasanii ambao wako hapa katika viwanja hivi. Ni miongoni mwa wasanii ambao wao watashiriki miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Wamefika hapa Dodoma, wakaona sio mbaya kufika kuweza kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata tuzo hiyo. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan na msafara wake taratibu ukitoka katika uwanja huu wa ndege wa Dodoma. Ujenzi wa vituo vya afya, uwepo wa vifaa tiba, vitendanishi, moja ya sababu ambayo ameitaja, lakini pia kuwashawishi watu kuwatoa katika fikra za matumizi ya dawa za asili kupunguza ama kuongeza uchungu